Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika maswali yaliyotufikia kuhusiana na ibada na kazi ni swali linalosema, kazini hatupewi muda wa kuswali, je, nifanyaje? Tabaan, unapokwenda kufanya kazi, bila shaka ni lazima uangalie aina ya kazi unayofanya na uangalie sheria inasemaje katika kazi ile. Lazima ujue kazi ni ya halali au ya haramu. Duka unalokwenda kuuza, je, unauza nguruwe, madawa ya kulevya, pombe au mfano wake? Kama ambavyo ulifahamu kuwa hauwezi ukauza haramu, vile vile lipaswa kufahamu masharti ya kazi. Na kama ulitambua kuwa katika masharti ya kazi ni kuto kupewa muda wa kuswali, ilitakiwa utambue, je, kazi ina masaa mangapi? La shaka kazi nyingi huwa ni baada ya salati subhi, salatul fajr. Kwa hiyo salatul fajr utaiswali kwa muda wake. Inabakia salatu dhuhuri na salatul asr. Ikiwa kazi yako ni masaa 7, 8, 9, kwa hivyo una uhakika kutoka kazini saa 10, saa 11, hakuna mushkila, utachelewesha swala mpaka saa 10 au saa 11. Na utakachokifanya hapo ni kuswali ya dhuhuri adaan na kuswali alasiri adaan. Ukiona sharti la kazi litakukosesha swala hususan ya dhuhuri na alasiri, una haki ya kukataa kazi na ukatafuta kazi nyingine. Tunasoma kanuni katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali inayosema la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe utiifu ambao unapelekea kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.